Sawa sawa, hii hapa ni Marafiki wa Cheka Tu ambayo inafanyika hapa Mlimani City, na hapa niko na wanangu wawili ambao ni Saidi Saidi pamoja na Headmaster. Hawa washikaji wote bana wanatokea Mwanza bana. Ukiangalia kodi zao, angalia koti la mchizi wangu hapa hivi nani Headmaster. Bana, hili inakuwaje manyoya manyoya mengi afu kama limekuwa kubwa sana?
Yaani unajua unapokubali fasheni lazima uzivae, yaani hata kwenye joto kali unaitupia tu. Ili mradi uonekane unyama.
Atabadilika. Mimi nimempokea mjini kwa mdogo mno. Alikuwa hivi avaa. Alikuja na suruali ya kijani, kiatu cha blue na shati la satini. Ila unaendelea vizuri mdogo wangu, mpaka show ijayo utakuwa vitu fulani shaweka sawa.
Unajua nikwambie, huyu mwana anaamini yeye kanipokea mjini. Sawa?
Sio na wewe unakataa.
Ile mimi sijakataa umenipokea wewe.
Nimekupokea mjini. Sema wewe brother.
Wewe brother.
Wewe.
Nani namlea sasa hivi? Thibitisha hilo, thibitisha. Mimi namlea huyu. Sawa, naomba niendelee. Unajua hakuna mzazi mwenye akili timamu akashinda na pensi. Sio, unaelewa? Mzazi anavaa nguo ambayo inaonekana yeye mzazi. Kwa hiyo anayelelewa ndo siku zote anashinda na pensi, kwa sababu huwezi ukaleta kiburi ufanane na mzazi. Nalea kijana kakua.
Yani huyu unajua, yani kufuga nywele sio kuvuta bangi. Huyu ni mzima, yani hapa anajidai tu, anajidai kichaa. Huyu mdogo wangu anajua kabisa. Sasa mimi navaa pensi kwa kuwa mimi na uhuru, yani huu ni uoga, yani huu ni uoga, nikivaa pensi nitaonekanaje? Ila mimi najua popote naingia na pensi.
Unajua mtu anaweza akaongea anavyoweza.
Tafuta hela, pensi havai baba tu, tafuta hela mdogo wangu.
Sawa, sawa. Yaani yeye mwenyewe anajua kwamba hela zipo, si ndio hivyo? Mimi nataka nimwambie kitu kimoja. Using'ang'ane kuvaa fasheni ambazo zitasababisha watu wasile vyakula vyao. Sasa huu mguu mtu akiuona huu atakula kuku. Huu mguu atakula kuku.
Tafuta hela mdogo wangu.
La lolote
Yaani shida ni kwamba akipata hela yoyote hata bro, oya. No fake detail.
OGT.
OGT.
Ngoja hiyo, haya ndo boss kalewa, you know, aishalewa boss.
OGT. Sodox unamjua Sodox?
Sasa boss akishalewa kinachofuata nini?
Ila kuna maduka na nyie msiwe mnayataja.
Watu siyataje kwa nini?
Duka gani?
Alafu wewe nikwambie, ili uone kabisa huyu mtu ni OG. Sawa? Ni OG. Anajua kutofautisha S na F. Tuanzie hapo.
Nimevalishwa na Sodox. Mtu mbaya.
Sema so.
Msasani General Tire.
Sema so.
So what?
Sio so. Sema so. Sema so. Simaanishi tho, sema so.
Basi sikia, hivi tachana nao, tuwachangia wa Mbeya. Sisi wa Mwanza.
Sisi hatujakosana. Sisi ni wana kichizi na labda afu na wewe ngoja tukwambie unatufanyisha interview Global, unawaambia kabisa oh, naenda kuwafanyisha vijana wa Cheka Tu interview wakupige pamba.
Sema hii sasa hii tuwaseme ambao wapo, tuwaseme ambao wapo.
Ngoja, acha tumseme huyu kwanza, tumseme.
Acha na huyu. Ngoja.
Tumseme umo.
Mimi simo, ni nyie wawili.
Subiri.
Kofia utafikiri ngoja, subiri.
Laka sio kila sikiliza watu.
Kofia utafikiri nani? Mfugaji wa nani? Wa mbuzi.
Huyu anakosa gani kaka watu? Tuwaseme ambao wapo. Unajua, ya tuongee ukweli.
Tuwaseme.
Eliudi, Haleluya, Konka, wa Mbeya wote hawajui kuchekesha.
Afu ni wa nani? Na Nox.
Eliudi hajui kuchekesha. Eliudi hajui kuchekesha.
Eliudi anajua kumuongelea mama yake.
Leo kilichochekesha Eliudi kama show ya leo kilichochekesha sio seti.
Hajui.
Tulichokuwa tunacheka amevaa vibaya.
Ile suti yake ya njano ile.
Hapo sasa ndio uelewe. Wanyakyusa ni watu wa Mbeya. Sijui umeshaelewa ndio kina Eliudi. Hawajui kutofautisha kati ya nguo za show na jezi za Yanga.
Mimi ukiniwekea Kingwendu na Eliudi namchagua Kingwendu.
Kumbe kwanza tuko vizuri. Tuko
Haiwezekani mtu anavaa suti ya njano, shati jeusi na tai ya zambarau.
huo uvaaji ni zamani hoga na uvaa romantic. Sio unamuelewa romantic zamani. Kaka romantic utatusamee. Kwa hiyo wewe unakuja kwa sababu angalia picha yake nani wameposti Wasafi wameposti sawa, wanacheka tu wameposti.
Tatizo sio hilo, tatizo unakuwaje na watu ambao hii ni Dar es Salaam jamani. Hujui kama hii ni Dar es Salaam?
Tafuta hela, hamna nyota.
Hii ni Dar es Salaam jamani. Wanavaje hivi hawa?
Tunambana mtu tafuta hela.
Sikilizeni brother huyo.
Interview ya comedian waimba taarabu tunakuja. Sasa sikia bro.
Mimi Mwanga. Wewe umekosa. Huyu ni mpiga miruzi, tutakuja kwa wapiga miruzi.
Sasa Eliudi.
Wewe useme
Vitu vingine ni vya kuuliza jamani. Yaani unajua unapofanya vile, Eliudi alichokifanya, yeye aliona yuko sawa, ila anadhalilisha, yani yeye kwa peke yake, ila aibu peke yake anaweza kaibeba.
tunapoongea
Ila ni kuidhalilisha sanaa, ukidhalilisha sanaa wewe tunakumind. Mbona wenzako wamevaa vizuri, wamechekesha, kuliko kuvaa kama vile, bora angevaa za konda kama ndalo, ubaya ulikuwa wapi?
Na labda tuseme unajua in all in all, ukiangalia jiji la Mwanza Wewe mwenyewe unasema yeah, this is kijana wa Mwanza huyu. You know? Mitaa gani? Iseme mitaa, iseme mwenyewe mitaa. Hapo.
Natokea Samilo, kijana pekee ambaye niligombea udiwani.
Makofi kidogo, makofi kidogo, makofi kidogo. Malizia, malizia.
Kijana pekee ambaye niligombea udiwani.
Yeah, walikuwa wanakuita dogo.
Dogo dogo janja.
Yeah. Sio unaona?
Upande wako wewe unatokea.
Mimi nilikuwa kiongozi wa bodaboda kijiweni.
Kijiwe akili kubwa sana.
Oya, ogopa kuongoza bodaboda. Si unaelewa? Yeye anakupa hela yake sasa hivi afu baadaye anaiulizia umefanya kazi gani? Bado muda wa kufanyia kazi haujafika. Si unaelewa? Sasa hawa Wanyakyusa, tuongee hawa Wanyakyusa wa Mbeya. Hawa watu wa Mbeya wanachoweza kuongelea wanaweza kuongelea Mbeya. Basi wa move waje waongelee na wapi?
Yaani huu mji ili uishi unatakiwa uwe na vitu vitatu. Cha kwanza uwe na hela. Kama una hela uwe na mwanamke mzuri. Kama una mwanamke mzuri upendeze. Eliud vyote ana. Ni mtu gani?
Hamna suti si anayo.
Ile ni suti.
Imekaa kama jengo la Yanga.
Okay, sawa, tunamaliza na hii hapa sawa.
Ile ni suti.
Nyinyi wote mnatokea Mwanza.
Bwana Tia.
Yeah.
Rekebisha
Rax Mwanza.
jiji la Sato na Sangara.
Au sio? Sawa, mnatokea Mwanza wote. Nataka unipe punch moja kuhusiana na watu wa Mwanza. Chekesha kidogo tu afu na wewe pia atanipa moja, au sio?
Kaka, yani hapo unapoongelea unasema yani kama vile unasema hivi kwamba toa hiyo bidhaa ambayo kwa hiyo ni kulipa tutakulipa sisi. Kama uko tayari sawa. Malipo kama yapo hapo tunaitoa.
Piga moja na huyu anapiga moja.
Ila hivi wewe mara mwisho kwenda Mwanza lini?
Mara mwisho. Mwezi wa 11.
Dodoma ulipita?
Ndugu yangu, yani uende na ndege upite Dodoma.
Nilikuwa ni mtego. Ila mdogo wangu nilikuwa nataka tu unijibu ile nikwambia tafuta hela. Ukiwa unaenda Mwanza upite Dodoma.
Jiji la Mwanza kuna uwanja wa ndege. Si umeshaelewa? Kwa hiyo kuna ndege zinaruka kutoka Dar.
Ngoja nikutajie, tuachane na hiyo. Sisi ngoja nikutajie comedian ambao hawachekeshi. Joel Master. Joel Master hachekeshi.
Kwa hiyo tumeikana Mwanza.
Sio hapo hatuongelei mkoa, tunaongelea mtu mmoja mmoja. Joel Master kuchekesha hajui.
Au sio?
Ni mtu gani ana perform na Kigera mumo?
Tuendelee.
Angalia uvaaji wa Mbeya.
Angalia. Hapa ukiwa na vizibo unacheza draft. Angalia.
Sasa Mbeya mnavaaje? Kuna kamera huku tuangalie sisi.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Hebu achana watu wa Mwanza hawa wanaokuzingua.
Draft hiyo. Ni kamera maji.
Ya, unajua nikwambie kitu kimoja. Mimi sifanyi show ya mavazi.
Unafanya show nini? Kuchekesha hujui. Kuchekesha hujui.
Basi.
Alafu hii inawapa bure. Hii inawapa bure.
Wewe umekubali kushindwa mzee wangu?
Subiri niwape bure.
Asa huyu si mdogo.
Subiri niwape bure. Huyu ndio comedian pekee mwenye umri mkubwa kuliko comedian wote. Yaani huyu ndio comedian pekee anamzidi umri bosi wake.
Unajua nikwambie kitu kimoja.
Huyu ni mkubwa kuliko Koi.
Naomba niliweke sawa, naomba
Tumpe nafasi naye.
Mbona mimi siongea, naongea yeye udogo.
Ongea.
Umesema kuchekesha?
Hujui.
Okay, sawa. Mbona unacheka wewe sasa?
Yaani kinachochekesha kwa huyu, kinachochekesha kwa huyu ni sura yake.
Niache basi niongee. Bwana basi interview basi kama nataka ongee.
Aongee, mpe nafasi.
Umesikia? Yaani issue iko hivi. Yaani labda nizungumzie mavazi kama anavyosema udogo au vipi?
Wanapokuchamba chamba.
Yeah, labda unataka nizungumzie nini mwandishi?
Hao si wamekuchamba kwamba sijui na hujui kuvaa na nini, mara hujui kuchekesha.
Chekesha pia amesema vyote sifahamu. Kuvaa na kuchekesha sijui. Lakini labda kama yeye kwa mtazamo wake.
Kipigo ni wewe, sababu ni wewe
Kwa mtazamo wake yeye, afa amesema ni yeye. Lakini kwa comedian ambaye anaelewa, hawezi kutoa hii kauli. Unaelewa? Saidi bado ni
mdogo.
hawezi kukubali.
Brother nakupa
Saidi anaona ile comedy search ndio kwamba amekuwa bravo. Lakini tunamfahamu tangu anaanza, sisi tunamwambia chekesha, unajua sisi.
hivi nilikwambia, unaona?
Sio unafiki. Ukisema mimi sijui
Wasitugombanishe na media hapa.
kuchekesha sio vita.
Sio ugomvi.
Alafu udogo anachokisema tuko naye platform moja, anasema sijui kuchekesha. Lakini amesema yeye.
Kuna neno umesahau pia, hujui kuvaa amesema.
Mbona unanikana tulikuwa wote?
Amesema kuvaa kuhusu mavazi stejini.
Mnafiki ni headmaster.
Ulikuwa na nani?
Okay bro, hawa ni washikaji zangu bana tu niko nao tunafanya joke. Au sio?
Mnafiki ni headmaster.
Hao walikuwa wanakutania tu, kwa hiyo usichukulie nani.
Mimi
Umeona show ya wakubwa. Hello.
Konkala anachekesha sana Konkala.
usiwe mnafiki kidogo. Umesikia? Yaani nikwambie kitu kimoja. Mimi kuvaa hakuchekeshi, ila content ndio inayomfanya mtu acheke. Ndio anachotakiwa afahamu udogo. Kuvaa ma Jordan pale stejini, kuvaa ma chain chain.
Ma bling bling.
Ndio maana zamani walikuwa wanapaka maunga, ile comedy iliisha.
Keshi. Sasa hivi wamekuja wanavaa kodi, wanaita kodi.
Content. Kuna yani simple, kuwa simple ndio comedy. Mimi mavazi yangu ndio niko hivi. Mimi amesema sijui kuvaa, lakini umeona nimevaa buti na nini. Mimi ni mtu wa Mbeya. Mbeya mimi sio bisho.
Yaani ni Mbeya wote.
Mimi nafanya comedy.
Mbeya wote.
Fuatilia, amesema sijui kuchekesha, fuatilia video zangu zote, show zangu zote.
Akaunti gani?
Akaunti gani?
Mbona kama ndio mwandishi wa habari?
Watajie account.
Wala mimi nawashukuru sana sasa.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa. Niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.